Vipi mwanaharakati mwenzangu, nikukaribisha katika moja ya vipindi vyetu hapo Van TV, vipindi ambavyo vinakuletea maisha ya watu mbalimbali, nchi mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu. Leo basi nimekuletea mkono wa vitu vitatu, vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu walioendelea. Maana ni lazima tukubali kwamba kuna maendeleo yamepishana katika nchi hii, imepiga hatua ile kidogo ndio inajikongoja na nyingine iko nyuma, lakini si vibaya kujifunza kutoka kwa wenzetu. Na hivyo vitu vitatu navitoa hapa nchini Uswizi, na vitu hivyo basi nijaribu kuvielezea kwa ufupi tu ili tuweze kupata undani wa kila jambo. Swala la kwanza ni swala zima la afya. Afya ni muhimu, afya ni kitu ambacho kinatupa uhai na hatuwezi kufanya kitu chochote bila ya afya. Katika swala la afya, nchi ya Uswizi imejipanga vyema. Chukulia mfano mtu anapopata ajali barabarani, ama ajali hiyo inaweza kawa ya moto, inaweza kawa ya gari, chochote kile. Swala zima la huduma ya afya iko haraka, ambulance inaweza kuja kwa wakati, na watu watakapokwenda hospitali wanatibiwa. Sio kwamba unafika kule unaambiwa au kaandikishe sijui kwanza uje na kadi pesa hii hapa, hakuna. Muhimu ni kwamba mtu kwanza anapona, anatibiwa, anapona, alafu masuala ya kudaiana hayo yanafuata baadaye. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tunaweza pia tukajifunza. Swala la pili ni swala zima la elimu. Tuna msemo kule nyumbani tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Bila elimu huwezi ukatoboa. Of course unaweza ukatoboa kwa namna nyingine, lakini elimu ni kitu ambacho kinakupa uwezo wa kufikiri beyond tunasema kile ambacho katika mazingira ya kawaida. Swala la elimu Uswizi liko vyema. Elimu ni bure kama ambavyo inajulikana, ni kwamba kuanzia shule ya msingi, sekondari na hata tunapofika vyuoni kunakuwa tuna ule mchango wa kijamii yani, na watu wengi hapa nchini Uswizi wana afford. Lakini hata kama mtu akwenda chuo kikuu, kuna mfumo mwingine wa kielimu ambao pia unampa fursa ya yeye kujifunza wakati anafanya kazi, na atakapokuwa amemaliza mfumo huo wa elimu, basi anaingia katika soko la ajira moja kwa moja. Swala la tatu mtu wangu ni swala la tatu ambalo tunaweza kulizungumzia hapa ni swala la usafiri. Usafiri kwa aina nyingi hapa Uswizi. Kuna usafiri wa maji, usafiri wa train, usafiri wa anga na kadhalika. Chukulie mfano kwanza katika swala zima la usafiri wa kutumia trains. Na kuna kadi kuna tiketi za aina tatu. Kuna tiketi ya siku, ya wiki, ya mwezi, miezi na hadi ya mwaka. Na katika hiyo tiketi inategemea wewe uko katika mji gani. Kwa mfano unapokuwa na tiketi ya mwaka ambayo inakupa uwezo wewe wa kusafiri nchi hii nzima kutoka mji mmoja kwenda mwingine, unapewa ruksa ya kupanda treni, mabasi, kama ni boti, yani hiyo inakuwa covered katika mfumo mzima wa usafiri. Basi huo ndio mkono wangu wa siku ya leo, mtazamaji wangu, na natumai umejifunza kitu kimoja muhimu ama viwili ama vitatu vinne na kadhalika kutoka katika mchanganuo wangu huu wa vitu vitano. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Mbaraka Matitu, alamsiki. Lakini kumbuka usisahau kusubscribe hapo chini, bonyeza hicho kitu chekundu hapo chini, alafu utakuwa unapata updates katika kila habari ama entertainment, chochote kile ambacho kinaendelea katika TV yetu hii, utakuwa unapata notification na unaweza kuingia moja kwa moja kuangalia vitu ambavyo vinaendelea. Kula mkono mtu wangu wa nguvu, mpaka wakati mwingine. Mimi ni Muba.